Maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yatafanyika siku ya Jumamosi tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ili kuhitimisha wiki ya maandamano ambayo Jackson Hingu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema ameomba wana CCM kuweza kuungana kwa pamoja ili waweze kuandamana kwa ajili ya kuweza kudai vitu ambavyo serikali bado hawajavitimiza. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Jumamosi kwa wingi sana zaidi, lakini pia tunawaalika na taasisi za serikali kwa sababu madai haya maandamano ni maandamano ya amani kwa ajili ya kudai mambo mbalimbali ambayo yamepelea katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha idara ya sekta ya elimu, hata majeshi yetu, au idara za afya, wakulima, wafanyakazi wengine ambao wanaona kuna mambo ambayo hayaendi sawa, kwa ajili ya kukusanya nguvu kwa pamoja ili tupeleke ujumbe kwa pamoja wote na Watanzania wajue kwamba mkoa wa Singida wao kweli nao wameamua kuandamana kwa ajili ya kudai madai haya ambayo sasa ni karibu nchi nzima. Sasa kuna malalamiko, kuna kero nyingi, mambo mengi ambayo tutakwenda kuyasema Jumamosi. Kwa hiyo niseme tu, niendelee kusisitiza tena na tena, na waalika wananchi wakao mkoa wa Singida wote, ikiwemo na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mambo haya ni ya kwetu sisi wote. Namwalika hata Mata Mlata ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida aje ajumuike na sisi kwenye maandamano haya, tukadai mambo ya nchi yetu ambayo hayaendi sawa.
Msafara wetu huu wa maandamano utaanzia viwanja vya maonyesho kata ya Mandewa. Vitatumia barabara ya Sepuka, vitaingia mataa ya FM, sheria FM, na tutaunganisha barabara kuu hadi roundabout kubwa, na hapo roundabout tutaunganisha barabara ya Dodoma Road na tutaingia Kuvu, tutapanda kwenda soko la kuku na tutapita sokoni, tutaelekea Msufini na hatimaye tutaelekea Mwenge kwa njia ambazo tumeainisha kwenye barua yetu. Tutaenda soko la vitunguu, tutashuka na njia ya Salimini na tutaingia moja kwa moja kwenye barabara inayokuja G8 na tunarudi tena Dodoma Road, tunashuka mpaka mataa ya Namfua pale NMB na tunanyoosha na hiyo barabara ya NMB kuja TRA, na tukifika TRA tutakunja kuingia Serengeti. Tutaenda hadi Ubungo pale, tutakunja kuingia benki ya Posta na hatimaye tunaingia kwenye viwanja vya mkutano. Maandamano haya yataanza saa 2. Yataanza saa 2 asubuhi na yatapita njia mbalimbali, yatahitimishwa na mkutano mkubwa wa hadhara ambao utafanyika katika viwanja vya stendi ya zamani. Na maandamano haya yataongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye pia ataambatana na viongozi wengine.
Kuna miswada ambayo imepelekwa bungeni na rais amesha saini ambayo inaumiza demokrasia katika nchi hii, hususan chaguzi ambazo zinaanza mwaka huu za serikali za mitaa na mwakani ambaye ni chaguzi mkuu. Kwa hiyo mambo kama haya tunafanya maandamano ni kushinikiza serikali iweze kupunguza gharama za maisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.